Hiyo ya kuhusu kenye nilikuwa nataka kufanya. Si nilikwambia nenda Kitui, ndio nishaenda. Si ulikuwa si niliambia niende?
Mtu fanyanga kitu na hiyo kitu amefanya, kuna kitu anataka kwa hiyo kitu. So mmesema umefanya hizi. Tuambie unataka nini?
Nilikuwa nataka wote washike mimba na wazoe vitu zenye haziko.
Hivyo tu.
Eh, ndio nifurahi.
So hakuna kuongea.
Tunaongea nini? Tunaongea?
Director, umeona?
Ishafanyika, hakuna cha kuongea. Wewe senye ulikuwa unalala nao kwa kitanda, nilikuambia nini? Si ilishafanyika. So pia mimi kenye nimefanya ishafanyika.
Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Ai, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect. Alright? Hapa hivi ni kwa Pastor Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
Mambo huku inachemka usiku na mchana. It's very late at night, watu wangu, lakini lazima tufanye hii kazi. Alright? Hapa hivi test kit tumetumana. I don't know if the guy is tensing ama what exactly is happening. I don't know if the guy hataki tumfanyie sanitization ama kuna nini. Agenda hapa hivi ni mbili tu niko nazo. Kusanitize simu na nijue kama Tracy ako pregnant. Tracy, uko pregnant?
Hata mi sijui, ndo nataka kujua nikishapima.
Okay, hapa hivi pia nataka nimpe a very very open chance. You guys wa kujisema ni nini kiko kwa hizi simu zenu. A very open chance. Ni nini iko kwa simu yako?
Mimi hakuna.
Cindy, what is in your phone or what have you deleted from your phone?
Nothing. Iko tu venye inakuanga. Sija delete kitu.
Hujadelete anything? Haya, Don ako wapi? Why is it the guy is taking a lot of time to come? Security, tuangalilie Don.
Unajua hadi mnafanya mtu wa duka na shanga, kwani niko na wanawake wangapi? Kazi ni kuendea tu.
Hii nyingine haijafunguliwa?
Kazi ni kuendea tu. Mfanya hadi ameuliza maswali, kwani shida ni gani? Na ni bo sana.
Ako na mimba?
Nani ako na mimba? Kwani pia anataka kuwa kwa line ya mimba. Huyu alishapewa na huyu. Sio pia amekuwa we. Pia usoko na mimba. Fanyeni hizo nini? Kama pia amerushiwa juu hapa nimesikia hapa kuna mauchawi. Ile nikakatia wa Kitui. Sasa kanafanya maneno.
Ako na mimba?
Pia umempea? Sasa umekuwa sasa ndio mwanaume unapeana, unarushiana tu sasa unarushiana tu.
Na bado.
Okay. Sawa, pia umemrushia before to test kitu.
Wacha test mwenyewe. Hiyo senye hiyo kitu itakuwa hapo, mimi mwenyewe ndo nitajibu.
Sasa mbona anafanya hizi vitu?
Juu ya machungu yenye niko nayo, kenye nilifanyia.
Sasa ungekuja
Ningekuja nifanye? Ningekuja nifanye?
Nilijaribu kuriku nini kukupigia kukuona.
Ulijaribu nini kupigia nani? Ulijaribu nini? Kuna kitu yenye ulijaribu?
Ona fanyaje?
Unajaribu aje na watu watatu?
Test hii kitu. Tuone what next.
Tulete specimen.
Kama pia. Sasa umeanza kujionyesha true color. Sasa unaonyeshana sasa wewe ndio unajua sasa kusambaza sasa yenye uko nayo unagawa.
Yes. Wewe si uligawa mpaka vitu zangu ukiwafurahisha. Si uliwapatia hadi manguo zangu?
Hata huko unaona aibu ukiwapatia manguo zangu hadi wanavaa.
Sasa kama nyinyi wote ni wangu, kwani mwezi share?
Wako na nani? Wako na kina nani? Mimi sishiangi nguo. Wewe unaenda kuwadanganya na nguo zangu? Kama wana test ya kubai nguo uwaonyeshe. Ama uende uwapeleke boutique wajichagulie.
Okay. So umeamua kufanya hivyo.
Na bado. Na watalia wote. Wote watalia.
Sasa unafurahi ukifanya mtoto wenyewe hivyo.
Tena vizuri sana. In fact hadi nikitoka hapa nataka niende nikule tu kuku, pilao na soda nikijua kenye nimefanya. Nimetumia pesa mingi sana.
Sasa ungeniambia basi pia wao ni wapee tu kabla kunini. So ungesema tu pia wapee mimba alafu ni wapee kabla sasa kuwarushia.
Si nimerusha na wamedaka.
After history yangu na yeye imeisha.
Haina shida, mimi nijalishi, bora kenye nimefanya inanibamba. Wewe mwenyewe ndo utalia. Next time utafanyia msichana wenyewe hivyo. Utashika adabu na utakoma.
Pastor, sasa unaona? Unaona? Okay. Sema uchawi ifanyi kazi. Eh? Sasa kanisa inaendanga ya nini basi? Unataka kanisa ya nini?
Usiniulize maswali mingi.
Sasa uingie kwa nini basi za mashetani basi? Kama hivi ndio unaweza fanya. Kama unaweza nini hivyo zinamaanisha pia kuwa pia ni rahisi kwako.
Kwanza wewe ndio nitaanza na wewe. Wewe ndio nitakuua maana nifurushe hizo masikio zako.
We, kwa mpole. Na uko tu serious.
Ulikuwa unataka nicheke? Kwa hizo vitu zote zenye umefanya ulikuwa unataka nicheke? Nikuchekeshe ama? Wewe unaona hapa kama kuna mchezo?
Sasa unafurahia.
Tena vizuri sana.
Sasa unafurahia.
Na niko proud na kenye nimefanya.
Sawa. So unafurahia tu vizuri.
Hey, nakwambia nafurahi. Hey, nafurahi kabisa kabisa tena sana.
Sawa tu. Amua kufanya hivyo.
Hiyo itakuwa funzo kwa wanaume wako nje pia.
Amua kufanya hivyo.
Nimeamua.
Sasa naona tu sasa. Sasa naona kama ni mbele sasa. Naona. Mimba. Yeah. Yeah.
Wow.
Okay. So umefanya hivyo. Unataka nini sasa yenye tunaweza kufanyia basi? Unataka tufanye nini basi? Juu umeamua sasa huwezi kuwa na mimba peke yako, lazima ukuwe nao wote, ukuwe na mimba. Ha?
Hiyo ya kuhusu kenye nilikuwa nataka kufanya. Si nilikwambia nenda Kitui, ndio nishaenda. Si ulikuwa si niliambia niende?
Mtu fanyanga kitu na hiyo kitu amefanya, kuna kitu anataka kwa hiyo kitu. So mmesema umefanya hizi. Tuambie unataka nini?
Nilikuwa nataka wote washike mimba na wazoe vitu zenye haziko.
Hivyo tu.
Ndio nifurahi.
So hakuna kuongea.
Tunaongea nini? Tunaongea?
Director, umeona?
Ishafanyika, hakuna cha kuongea. Wewe senye ulikuwa unalala nao kwa kitanda, nilikuambia nini? Si ilishafanyika. So pia mimi kenye nimefanya ishafanyika. Na ukiona yangu imefika miezi 9 na wewe haijafika, msiniulize maswali.
Mtafakari ya babu.
Hizi vitu ni kuongea.
Hakuna kuongea.
Hizi vitu ni kuongea.
Hakuna kuongea.
Binadamu ni kubonga.
Wewe ukikosea ulijua wewe ni binadamu. Umekosea mara ngapi? Hata afadhali basi ungekosea na mtu mmoja, watatu, mmoja chini ya kitanda na hadi maybe wengine hata wenye tujui. Hata tujui maybe huku nje umepatia na mimba, umepatia watu wangapi mimba? Alafu nasema watu ni kuongea, kuongea nini?
Don, mimi naomba tu nitoe hii mimba. Kama nasikia nitazaa bakuli, mimi naomba tu nitoe hii mimba, mimi sitaki. Mimi sitaki kuzaa mtoto kilema.
Ui. Ui, mnanichekesha tu. Hutaki kufanya nini? Hutaki kuzaa mtoto kilema? Ukila Yesu ulijua kona bibi ama ukujua? Si ulijua? Nataka upitie bado hujalia.
Tafadhali Sandra, tafadhali nakuomba, nakuomba.
Hakuna musi niombe mimi si Mungu. Ndio uombe Mungu wako. Ungejua na Don ako na bibi ugomba Mungu wako usiku ukikuja kwa Don.
Don, nitafutie pesa nitoe hii mimba. Tafutie pesa nitoe hii mimba, mimi sitaki kuzaa bakuli.
Hiyo pesa yake itafanya kazi juu Yesu akitui.
Itafanya.
Basi enda umwambie kupatia kupeleke. Katika kutoa mimba hutaki kuzaa mtoto kilema, utazaa vizuri. Wewe hata uzai kilema, wewe unazaa bakuli.
Hizi vitu ni kubonga.
Don, naomba pesa nitoe hii mimba.
Hizi vitu ni kubonga. Vitu za uchawi ushaona pesa inafanya kazi? Vitu za uchawi usiwezi fanya kazi.
Haiwezi fanya kazi lakini itakuwa funzo kwa wengine. Na wanaume kama wewe.
Basi ongea na Sandra, ongea na Sandra, rudi mahali alitoka, hata kama ni pesa utampea, rudishe huko ni kama utanitoa ama mtoto wangu akuwe sawa.
Ukiwa unataka pesa ngapi? Kani pesa unataka pesa ngapi?
Sitaki pesa. Sitaki pesa mimi.
Okay, unataka nini kwangu basi?
Sitaki, hakuna tunataka kwako.
So mama tu kufanya tu hivyo for no reason.
Nimeamua kufanya ndio nijifurahishe.
Nani? Tata jina yako na sahau. Nani?
Na sasa akiamua najua nilisikia kuna zingine huwa zinahamishwa zinaletwa kwa uso.
Hiyo ni
Nani pia usianze hizi story zako.
Akiamua kuhamia. Ni swali tu hapa hivi nauliza, akiamua kuhamishia moja.
Pia usianze hizi story zako. Sasa kwa nani? Acha hizi story nataka kubonga hapa hivi. Nasikia fanya aje? Bonga na yeye.
Unajua
Hebu msikilize. Usianze kusema story za maneno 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 mingi.
nimesikia na
Asha ninia huyu, ameninia huyu. Sasa hizo ni nataka kuongezea, achana nayo.
si kuongezea. Unajua ni ukweli nasikianga kuna wengine huwa wanabandika Rosecoco juu ya uso. Naona Rosecoco ukitembea Rosecoco yuko hapa.
So unamaanisha nini? So unampea idea.
Simpe idea na we.
Mbongeshe basi. Bongeshe kama anaweza nini hizo vitu, hizi vitu ya reverse. Sasa hii ni picha gani inatoka hapa nje?
Ongea na yeye. Mimi sisemi ni picha nzuri hata kidogo. Lakini si yeye ni mtu mzima, si amejua ni kwa nini amefanya hivyo.
Lakini Stano hata kama anasema hiyo ni picha gani? Mwanzo angekuwa anajua anafanya hizo tabia zake, wewe ulikuwa unajionaje? Au watu wa nje walikuwa wanakubebaje? Sasa ndio unajua hizo ni tabia gani? Hadi watu wa nje ndio unauliza sasa. Ungejua mwanzo ungefanya hizi ujinga na hizi vituko zote zingetokea. Lakini juu ulijifanya uko na akili hadi ukaanza ukacheza tukiwa watatu, surely watatu. Chi. We nimekuogopa. We hata sijui we ni ndovu ama we ni nini. We nimekuogopa kabisa. We hata umeshinda simba.
Hebu muongeleshe.
Hakuna kuongeleshwa, naongeleshwa kukuhusu. Hakuna na hakuna. Hivyo tu.
Sandra, tutafanya nini? So reverse hizo vitu hawa watu wasiteseke.
Siwezi Stano.
Tafadhali tu.
Machozi yenye nilitoa niliuma sana, siwezi reverse. Wacha pia wateseke kidogo, itakuwa funzo kwa wasichana wengine na wanaume wengine.
Sasa mabesti wangu watanionaje?
Wewe usijaribu kuniongelesha. Juu senye ulikuwa unakuja nado unaingiza wengine chini ya kitanda, wengine sijui unaweka wapi. Mabeste zako uliweka hapo. Ulijua kama mabeste yako walikuwa hapo. Wewe kwanza usiniongeleshe tena.
Lakini nione tu ni kuongea.
Acha kuniongelesha, unaniongelesha nini? Unashinda ukiniongelesha naweza kukushikanisha pia wewe na mlango. Utembee kama gate. Niongeleshe, atembee kama gate, asiniongeleshe.
Atetemeka gate.
Si
Nimekwambia usiniongeleshe ama nikusikie usikii. Nimekwambia usiniongeleshe wewe, ujue hasira yenye niko nayo. Hizo ujinga zote ulikuwa unanifanyia ukikuwa na mimi, alafu unaanza kusema mimi ni business partner wako. Alafu sasa unajaribu kuonyesha, unaniambia nini? Unaniambia? Mjinga wewe. Nyonyo kila saa kuongea kuongea. Wewe ni mwanaume mgani? Badala ukuwe tu na bibi yako, ama afadhali hata basi hata ungemdanganya majua, ona ujinga zenye umefanya. Na mimi siwaonei huruma hata kidogo, siwaonei. Mlie wote huko. Mimi ndajisaidia.
Ndio, tafadhali nisaidie pesa. Nisaidie pesa nikatoe mimba, nikatoe hii mimba ama upesa. Ama pesa nitaka.
Hiyo nyamazia wewe. Sasa pia
Nipe pesa.
ushasikia pesa gani inatumika kwa uchawi?
Sinarudisha kwa hiyo mchawi.
Pia usinikasirishe pia wewe. Usifanye nikasirike zaidi hapa.
Na za bakuli. Sijui kama hata za vidole ama nini. Tusaidie hadi mmoja ubaki na mtoto mmoja. Ama wewe pia hiyo kitu yako iwekwe kwa kichwa.
Ukiongea hivyo utaburuka kutoka kwa hii nyumba. Ayai.
Iwekwe kwa kichwa tuone kenye utakuwa unafanya. Tafutie pesa. Tafuta pesa. Yote mnatumianga kudanganya wasichana hapa ndani.
Wewe sikudanganya, wewe nilikwambia ukweli.
Mlifurahia nyumba ndio matokeo. Mnafurahia TV, mnafurahia TV, mnafurahia nyumba gani? Ndio matokeo. Nataka mlie hadi mjue.
Nani? Fanya aje? Hata yeye ni mwanaume. Sasa try tu kuongelesha udem.
Dem ni nani? Sasa niko na mtu ndani ya tumbo, sawa? Mimi si dem. Na usiniongeleshe tena, usijaribu.
Yeah?
Yes, usinijaribu.
Sasa wewe ndio kusema hapa.
Usiniongeleshe. Mimi ni kusema nini? Sasa ndio na mimi kusema. Sasa unaona vitu zenye nimefanya ndio na mimi kusema.
Okay, sisi tunaweza panga hata harusi.
Na kwamba usijaribu kuniongelesha, na kwamba usijaribu kuniongelesha, nikusikie usikii.
Sawa sawa.
Usijaribu kuniongelesha tena.
Hey. Director, hapa mambo ni kama itachemka kidogo. Hey. Hapa ni kama mambo itachemka hapa. Hapa ni kama mambo inachemka hapa. Hizi simu, wacha niruhusu ni sanitize hizi simu the next episode. Watu wangu, let's meet in a bit. Very short video inakuja up. Very short, eh? Nikisanitize hizi videos. Let's meet in a bit. Wewe wewe. Hapa ni kunoma hapa. Hii